Karibuni kwa ibada ya Kiswahili. Naomba tuweze kuanza. Kwaya ituongoze katika wimbo namba 114, Bwana Mungu nashangaa, tenzi za rohoni. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi pia viumbavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo nao nafurahia. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashuka nitakuimba milele, wote wajue jinsi ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Bwana Yesu akawe nanyi. Wapendwa, tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja tushirikiane habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na ya wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tuwaridhi wa baraka za Mungu. Tunafanywa upya kwa njia ya Roho Mtakatifu. Msirarue mavazi yenu kuonesha huzuni, bali mrudieni Bwana kwa moyo wa toba. Mrudieni Mwenyezi Mungu, Mungu wenu. Wewe ndiye asili ya uhai, kwa mwanga wako twaona mwanga. Wapendwa, tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakaza uovu wote. Kwa hiyo na tuungane mbele ya Baba yetu wa mbinguni. Tuketi na tupige magoti. Baba uishie milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao twakaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu, e Bwana, usituhesabie makosa yetu. Tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.
Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kuridhia toba, wafu huwa hai na waliopotea humrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Amina. Wamebarikiwa wakao nyumbani mwako, e Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote, Mwana aliyefanyika mwanadamu. Utukufu kwa Roho Mtakatifu mwenye kutuisha, Bwana Mungu wetu milele. Haleluya.
Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Oh, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni.
Tukiwa tumesimama hivyo, tuweze kusikia Zaburi iliyotengwa kwa siku ya leo, nayo ni Zaburi 119. Zaburi 119, na nitasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8. Zaburi 119, 1 hadi 8. Heri walio kamili njia zao, waendao katika sheria za Bwana. Heri wazitiio shuhuda zake, wamtafutao kwa moyo wote. Naam, hawakutenda ubatili, wamekwenda katika njia zake. Wewe umetuamuru mausia yako ili sisi tuyatii sana. Ningependa njia zangu ziwe thabiti, nizitii amri zako. Ndipo mimi sitaaibika nikiangalia maagizo yako yote. Nitashukuru kwa unyofu wa moyo, nikiisha kujifunza hukumu za haki yako. Nitazitii amri zako, usiniache kabisa. Utukufu una Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo. Amina. Tuketi na tuweze kusikia somo kutoka Agano Jipya, nalo tunasoma kutoka Mathayo Mtakatifu, na nitasoma kuanzia mstari wa 23 hadi 25. Luka Mtakatifu 4, Luka Mtakatifu 4, na nasoma kuanzia mstari wa 23 hadi 25. Iwapo tuko pale tuendelee. Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na Kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponywa ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya. Na makutano mengi wakamfuata kutoka Galilaya na Dekapoli na Yerusalemu na Uyahudi na ng'ambo ya Yorodani. Na hili ndilo neno la Bwana. Kwaya.
Tusimame zote ili tuweze kukiri imani ya mitume. Twasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba mwenye enzi, muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa, akatwa pote, akasulubiwa, akafa na akazikwa, akashuka kwa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Kutoka huko atakuja tena kwa hukumu watu walio hai na waliokufa. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amina. Bwana Yesu akae nanyi. Tuombe.
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya.
Kwa ujasiri na tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako duniani kama huko mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku. Tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. E Bwana, utuonyeshe rehema zako. E Bwana, umuongoze rais wetu. Wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu. Katika bonde la giza kuu, kama miti ilivyo kando kando ya maji, tujalie tuwe chumvi ya dunia. Utukufu wako uijaze dunia yote. Leo ni Jumapili ya 4 wakati wa Pentekoste, na tuweze kushirikiana kwa sala hiyo. E Mungu uliye mwadilifu, umetuamuru tuyaache mambo ya ulimwengu na kutegemee wewe kwa mahitaji yetu yote. Tunaomba kupitia kwa mwanao Mwokozi wetu Yesu, utusafishe kutokana na uovu wote na unafiki, ili tuweze kupendana kwa kweli na kudhaminiana kwa Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yetu. Amina. Sala ya kuombea amani. Tuweze kuomba hiyo sala ya kwanza ya amani pamoja. Mungu mwenye enzi na uishie milele, Baba na mfalme wa amani, katika utulivu na kujirudi twaokolewa, katika ukimya na tumaini twapata nguvu. Utupe baraka za kutaka kuwa na maridhiano na amani na furaha ya kutafuta haki. Tuondolee mioyoni mwetu dhiki na taabu zote, uyafanye maisha yetu yashuhudie uzuri wa amani. Tunakuomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Sala ya kuombea neema. Tuweze kuomba kwa pamoja hiyo ya kwanza. Mungu mwenye enzi, Umekuwa mlinzi usiku kucha, utulinde mchana kutwa, tuwe nuruni na mashahidi wa njia zako. Tuutafute ufalme wako kwanza na tukuone katika kila mmoja wetu. Tuongoze katika njia za mwanao na kutuelekeza kwenye mapito ya siku ya Bwana. Kwa Kristo Bwana wetu. Amina. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi. Bwana twakuamini. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi. Twakuabudu Unajibu
Twakuamini Bwana. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi.
maombi, unajibu maombi, unajibu, unajibu maombi.
Twakuamini Bwana.
Oh, unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi. Bwana pokea sifa. Unajibu
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi.
maombi, unajibu maombi, unajibu maombi. Bwana pokea sifa.
Twakupokea sifa.
Unajibu
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi.
maombi, unajibu unajibu,
Bwana pokea sifa.
Bwana pokea sifa. Tuendelee kwa maombi, sala ya kuombea taifa letu. Mungu mwenye enzi, uyatawalaye mataifa yote na kuyaamuru kama utakavyo, tunakuomba umbariki na kumwongoza rais wetu na viongozi wote wa taifa letu, ili siku zote watumie mamlaka uliowakabidhi kwa njia ya kuleta amani duniani na kwa faida, heshima na ustawi wa taifa letu na kwa wema wa kanisa hili lako takatifu. Twaomba haya kwa Kristo Bwana wetu. Sala ya kuombea kanisa na wahudumu wote. Mungu mwenye enzi, uishie milele, ambaye kwako pekee nguvu zote zatoka, uwape roho ya neema na uzima maaskofu wetu na makasisi na mashemasi na watu wote waliokabidhiwa. Wamiminie baraka yako kama umande, ili wakupendeze kwa kweli. Utujalie hayo, e Bwana, kwa ajili ya heshima ya mwombezi na mpatanishi wetu Yesu Kristo. Amen. Tukiwa katika hali ya utulivu, ningependa kuweza kuwaomba ukiwa uko na jambo ambalo pengine halijaweza kutajwa kwa maombi ambayo yamepita, uweze kumpeleka mbele ya Bwana katika hali ya kutulia kwa dakika moja hivi. Bwana atatuwezesha na atatutimizia. Kimya chako hakizuiliki, uwepo wako ni furaha isiyo kifani. Watu wanapotafakari, twawainua mbele zako na kuomba uwapokee. Uwape uzima wakati wa ugonjwa, uhai wakati wa mauti, nguvu wakati wa unyonge, mwanga wakati wa giza, na Kwa miujiza yako unajitwika upungufu wao na unawashirikisha amani yako milele. Amina. Tuweze kushirikiana sala ya Krisostomo Mtakatifu. Mungu mwenye enzi, uliyetupa neema wakati huu tushirikiane kukuletea maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa, e Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyotufaa, ukitujalia tuijue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo. Kwa Kristo Bwana wetu. Amina. Sasa imefika wakati wa matangazo. Mchungaji atatupitisha mahali hapo sehemu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hamjamboni. Kwa niaba ya vika wetu naleta matangazo kwetu, na kabla ya matangazo ni kuuliza kama tunao marafiki ambao wamekuja kututembelea na kuomba nasi kuabudu Mungu kwa mara ya kwanza. Iwapo uko hapo, inua mkono tukukaribishe rasmi. Asanteni, simameni. Simameni mtusalimie kwa kifupi ili tuwajue.
Bwana asifiwe. Nawasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Mimi ni mgeni, ni mara ya kwanza kuingia hapa. Nimekuja na watoto wangu wanakujanga hapa, ndio nimeingia hii kanisa. Kwetu ni Eldoret na mimi ni mshiriki wa kanisa la AIC ya Mombi. Kwa hivyo nawasalimu nyote katika jina la Yesu. Hamjambo, na munipe salamu.
Jambo kanisa la Bwana. Natokea Goma, Kongo. Nilikuya tunziwa na watoto wangu wanaokuwa hapa Nairobi. Nashukuru sana kusema naweza kuhudhuria pamoja na nyie mpaka siku naweza kurudia. Asante.
Asante, tuwapigie makofi ya makaribisho. Tunashukuru sana kwa hawa wageni na tunaomba ya kwamba msitoke bio, mtaona wenye wanaingiza watu ushers. Unaweza ingia hapa kwa ofisi, kuna mlango hapo, unaweza kuelekezwa kwa mambo machache yale ambayo huwa tunafanya kwa wageni. Bwana asifiwe. Na mtakaporudi muende na salamu za kanisa. Matangazo mengine ni kama yafuatayo, ya kwamba Jumapili ijayo tarehe 5 ni Jumapili ya wanaume wote, na kwa hivyo tunaombwa ya kwamba tuendelee kuchangia mchango ule ambao tumekuwa tukitangaza wa kumaliza mjengo wa ukuta ili tuweze kukaa mahali pazuri, na kwa hivyo tuendelee kila mmoja wetu kuchanga jinsi inavyostahili, tukikumbuka kile kiwango ambacho wanaume tumeweka. Na tafadhali wamama pia muweze kuburudika na sisi na kujumuika siku ya Jumapili ambayo itakuwa ibada yetu wanaume. Na kama jinsi wanaume tunaona wamama vile wamevaa uniform yao, tafadhali hizo suti zetu na tai tuzivae Jumapili ili hata sisi tuchangamkie hilo jambo. Bwana asifiwe. Tangazo lingine ni kwamba kulikuwa na ushirika leo baada ya ibada ya saa 3:30 na umekwisha, na ulikuwa ushirika wa wadada wote. Na kuhusu wadada pia, katika uaskofu wetu huu wa Nairobi kwaendelea kuwa na kujihesabu kwa wamama wote, wadada wote, na kwa hivyo kamati ya wamama inaendelea kufanya hiyo kazi ili iweze kuhakikisha ya kwamba wadada wote katika uaskofu huu wamehesabiwa. Kabla ya Jumapili ambayo tutaongozwa na wanaume na kuhubiriwa pia na kuwa na mchango, wanaume wote tumealikwa katika kanisa hili letu huku juu katika maombi ya kiamsha kinywa, breakfast prayer meeting ya wanaume wote itakuwa hapa kanisani siku ya Jumamosi tarehe 4 saa 1 asubuhi. Kwa hivyo wanaume wote tufikishe huo ujumbe kwa wengine ambao hawako, tukutane saa 1 hapa kanisani tuweze kuombea mahitaji yetu na ya jamii zetu na pia mahitaji ya kanisa kwa siku itakayofuata ya Jumapili. Na leo saa 8 tutakuwa na ibada ya ufufuo, na kwa hivyo sisi wote tumealikwa katika hiyo ibada ili tuweze kuwa na revival, ibada ya ufufuo, ili tuweze kumsifu Mungu na kusikia neno lake. Na matangazo yetu ni kama hayo, na tunashukuru Mungu pia kwa sababu umewadia wakati mwema wetu wa kusikia neno la Mungu kama jinsi litakavyoletwa kwetu na ndugu wetu Lay Leader Jacob Atula, ambaye pia ndiye ni lay leader wetu na vile vile mzee wa kanisa kama mweka hazina. Na ili sasa tuweze kusikia kile Mungu ameweka ndani yake kama chakula chetu cha kiroho, na waomba tuweze kusimama na tualike team ya Praise and Worship ya sifa na kuabudu watuongoze katika hicho kipindi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mko salama? Ambia jirani yako Mungu hasemi uongo.
Mungu hasemi uongo.
Mungu hawezi danganya. Mwanadamu anaweza danganya lakini si Mungu. Haleluya.
Amen.
Aliahidi atakuacha hadi mwisho wa dahari. Isaya 49 mlango wa 15. Hiyo ndio tunataka kumkumbusha maneno yake. Haleluya.
Amen.
Apigia Bwana makofi hivi. Makofi. Ukiwa na amani moyoni kwa sababu ahadi zake ni za milele. Ashangilia Bwana, mpigie shangwe na vigelegele. Tumchezee pamoja, twende hivi. Umeahidi ewe Bwana,
Uniachi.
hadi mwisho wa dahari ulisema,
Uniachi.
wewe ni Mungu uliye mwaminifu
Siku zote.
Mimi naiweka imani yangu
Kwako Bwana.
Tuimbe pamoja. Umeahidi ewe Bwana,
Uniachi. Hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yako kwako Bwana. Umeahidi ewe Bwana uniachi. Hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu Uliwatendea na wana Israeli kule jangwani, ukamlinda Danieli hadi kwenye tundu la simba. Mara kwa mara maadui wamenizunguka, hujaniacha mimi kamwe Bwana, usifiwe. Umeahidi Bwana,
Umeahidi ewe Bwana uniachi,
uniachi,
hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana.
Twende, twende, twende. Cheza kama mwenye ameahidiwa mambo mema. Haleluya. Amcheze kidogo. Shangwe na vigelegele kwa Bwana ambaye ametenda haya.
Umeahidi ewe Bwana uniachi, hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana.
Mara ingine imba tena. Umeahidi,
Umeahidi ewe Bwana uniachi, hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi.
wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu
siku zote.
Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana.
Pige Bwana makofi. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ni kweli aliyoahidi atatutimizia, si ndio? Na ni kweli hadi wa leo hajatuacha, si ndio? Nataka niwape tu ka short story. Nitachukua tu second kidogo sana. Tukiwa wadogo, nililelewa na familia ambayo ilikuwa na shida nyingi sana. Na tulipokuwa wadogo, mara nyingi labda tunakosa chakula, siku zingine hatuna mavazi. Nina dada 7 na brother mmoja. So nakumbuka mmoja ndiye alikuwa ananunuliwa nguo, lakini zinajirudia tu, lakini huyu Mungu ni mwaminifu, hatukuwahi lala njaa. Na nakumbuka siku moja niliuliza babangu, ni kipi hichi? Ni kitu gani inakupeanga amani kila siku? Ati siku moja tutafika. Akaniambia, sikiza, kuna Mungu na sijawahi muita siku moja hivi. Anaweza kuwa hakunipea pesa ile siku, lakini alituma mtu tu tuka.
Amen.
Siku ya leo huyu Yesu, hata nikiwa na mizigo gani, iwe guilt, iwe magonjwa, iwe school fees, zile mizigo zote ambazo uko nazo, huyu Yesu yuko, mwachie.
Amen.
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 Hii wimbo tunataka kuimba ni ya rafiki. Na yule rafiki ambaye nilikuwa naye ile siku nikiwa mdogo hajawahi niacha. Nimemshikilia. Na tuendelee kumshikilia. Amen.
Amen.
Huyu Yesu rafiki mwema,
Wetu na Baba wetu, tunakushukuru kwa baraka ya uweko wako. Hata katika ibada hii tunaomba uzidi kuwa nasi ukituhimiza katika udhaifu wetu, tupate kuamini katika neno lako. Tunaomba haya kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tuweze kuketi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jacob Atula na nampenda Mwokozi Yesu kama muhifadhi wa maisha yangu. Nashukuru sana kwa nafasi ambayo nimeipata niweze kuleta neno la siku njema hii kwa wakati mwema huu. Mada au kichwa cha mafundisho yetu ya leo ni amani shimoni, amani shimoni, na jinsi wanasifa wameweza kutuletea ya kwamba tunaishi katika ulimwengu ambao umejaa na matatizo ya kila aina. Na sasa pengine uko pale na umesongwa na matatizo na mahitaji ya kibinafsi na matatizo ya kila aina. Pengine ni magonjwa vile dada yetu amesema, pengine ni mahitaji ya hela, udhoofu wa afya na matatizo yote hayo. Basi neno la siku ya leo ni lako, na nikualike uweze kuangazia hali yako ulivyosongwa na kusukumwa na hali ngumu ya maisha, ukiwa katika shimo la matatizo ya kila aina, iwe ni magonjwa, ukosefu na kadhalika. Neno la tutia himizo ya kwamba hata tukiwa tumefinywa kwa kona hiyo, hata tukiwa chini aje kwenye hilo shimo, katu tusikate tamaa. Tuzidi kuwa na imani kwamba Mungu anashughulika na punde tu mambo yatabadilika na yatakuwa sawa tena. Bwana asifiwe. Neno linatoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 23 hadi 25. Biblia inasema hivi: Yesu alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema juu ya ufalme wa Mungu na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Na habari zake zikaendea na ikaenea pande zote za Syria. Wakamletea wote waliokuwa hawajiwezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na kila namna ya tabu, wenye mapepo na wenye kifafa na wenye kupooza na kadhalika, na akawaponya wote. Bwana asifiwe. Kinachonivutia sana ni hiki, ya kwamba alizunguka kwote. Yesu alizunguka kwote. Kwa hivyo ako na uwezo hata kufika kila mahali ulipo, akuhimize na atulize mawazo yako. Aliponywa magonjwa yote na kumaliza tabu zote. Alizunguka kwote, akaponya magonjwa yote na kumaliza tabu zote. Kwa hivyo nawe amini, hakuna shida itakupata ambayo Yesu haiwezi. Na kwa hivyo hata ukiwa katika ile kona, katika hilo shimo, na kuombea amani isiyo na kifani, uweze kuwa na imani ya kwamba Yesu atafika mahali ulipo. Iwe ni ugonjwa ya kimwili, iwe umesongwa na ugonjwa ya mpendwa wako, baba ni mgonjwa amelazwa ama ako nyumbani, mama ni mgonjwa amelazwa ama ako nyumbani, mtoto ni mgonjwa amelazwa ama ako nyumbani, mtu yeyote aliye karibu nawe hajisikii vizuri, matatizo yote ambayo unaweza kuwa nayo kama mtu binafsi, mtu wa kawaida, kumbuka Yesu anaweza kukupata pale ulipo na aweze kukutendea. Inawezekana wewe ni mgonjwa ama uko na mgonjwa na pengine unapitia katika hali ya kukata tamaa. Nataka nikwambie jambo moja, kwamba Mungu kwake hakuna lisiloshindikana, hakuna lisilowezekana. Umesikia ushuhuda za watu wengine ambao wameponywa, jinsi tutaendelea kusoma, lakini wewe bado unaugua, wewe bado unasumbuka, ukadhani pengine wewe haustahili. Yesu anakualika umpe nafasi katika maisha yako, uanze kumtazama Kristo kwa sura nyingine, na ataendelea kushughulika na kushughulikia matatizo yako. Kama alifanyia wengine, atakufanyia na wewe pia, kwa sababu yeye ni yule aliyetupenda jana, anayetupenda leo na hata milele anatupenda. Habari njema ni kuwa Yesu ni mwenye upendo, na yeye mwenyewe alituambia katika Mathayo 11 mstari wa 28, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nanyi nitawapumzisha. Hivyo nawe pia unapoitafakari mistari hii, amini uwezo wa Mungu, ifanyike uponyaji mkubwa ndani ya mwili wako, mwili wa mpendwa wako, na kwa maisha yenyu ya jumla, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hezekia, Biblia inasema katika Wafalme wa Pili 20 mstari wa 5, aliugua kiasi cha kufa. Aliugua sana karibu hata akufe, na alipopata habari akamgeukia Mwenyezi Mungu na kumlilia kwa uchungu sana. Na hapo Mungu akamtuma nabii Isaya, rudi ukamwambie Hezekia, mkuu wa watu wangu, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, ninakuponya. Bwana asifiwe. Nimeyaona mambo yako, nimeyasikia maombi yako na nikayaona machozi yako. Pengine hata nawe unalia machozi na unaomba sana Mungu aweze kukutimia, Mungu aweze kukusaidia katika matatizo yako. Unalia machozi. Neno linatuhimiza siku ya leo ya kwamba Mwenyezi Mungu ameona machozi hayo na kuna jambo atafanya juu yao vile alifanyia Hezekia. Naomba na wewe iwe hivyo juu yako na juu ya wapendwa wako, ya kwamba Mungu asikie maombi yako na aone machozi hayo, aweze kutuliza na matatizo na magonjwa yako. Mwimbaji mmoja akasema, Yesu ndiye hutuliza bahari. Kwa hivyo katika maisha yako pengine kuna bahari, kuna mawimbi ambaye ni Yesu tu anaweza kutuliza. Mwandishi wa Zaburi 119 naye akamwendea Mungu kwa namna yake akisema hivi kutoka mstari wa 5: laiti mwenendo wangu ungeimarika kwa kuyafuata masharti yako, nikizingatia amri zako zote, hapo kweli sitaaibishwa. Nitakusifu kwa moyo mnyofu, nikijifunza maagizo yako maadilifu. Nitayafuata masharti yako, usiniache hata kidogo. Na ni ombi langu hata siku ya leo ya kwamba hata nasi tuweze kumlilia Bwana hivyo, tuweze kushika amri zake, tuweze kufuata maadili na mahitaji yake, ili hata nasi asije akatuacha. Tunaweza kuwa katika mambo mengi, mara nyingine tunaweza kuwa tumesongwa sana, mahali ambapo ukijiamini mwenyewe ama ukiamini mwenzako hauwezi.
Ni Mwenyezi Mungu peke yake anaweza kukutoa pale. Na sasa ombi langu ni kwamba Mwenyezi Mungu hata nasi asije akatuacha hata kidogo. Bwana asifiwe. Yesu aliendelea na kazi nzuri na kuponya watu wengi. Sidhani hata tunaweza pata nafasi ya kuwaangalia watu wote. Tazama yule mwingine aliyekuwa na ukoma katika Mathayo 8 mstari wa 2, aliyeomba Yesu na kumwambia, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Ukitaka. Alimwendea Yesu akamwambia, Bwana, ukitaka naweza takasika. Na Yesu akamjibu akimnyooshea mkono wake na kumguza, alisema, nataka, nataka, takasika. Inanihimiza sana ya kwamba Mwenyezi Mungu ako tayari kutufanyia mema wakati wowote. Tunapohitaji, ako na uwezo na amekubali kututimizia. Amekubali kutufanyia mema. Ako na nafasi. Ako na nafasi. Ako na nafasi na amekubali kutufanyia. Bora tu tumwendee na tumwambie ni shida hii na shida hii, na ako tayari kutufanyia. Bwana asifiwe. Ndugu na dada zangu, Yesu anatutakia mema. Kila wakati ako tayari kututendea mema. Ni kwa sababu yeye ni mwenye huruma nyingi. Biblia inasema tunaposumbuka hata naye pia anasumbuka. Tunapopitia magumu naye halali. Tumezoea kusema Mungu halali, na ni kweli halali. Tunaposumbuka na matatizo yetu ya kawaida, naye anasumbuka kuona ni jinsi gani, ni namna gani ataweza kutuokoa. Ona venye anafanyia Waisraeli katika Isaya 63 mstari wa 8. Biblia inasema hivi: Mwenyezi Mungu akanena juu yao akasema, hakika hakika hawa ni watu wangu, watoto wangu ambao hawatanidanganya. Na yeye akawa mwokozi wao katika tabu zao zote. Hakutuma mwingine kuwasaidia, ila yeye mwenyewe alifika kuwaokoa, na kwa upendo na huruma nyingi sana akawakomboa. Bwana asifiwe. Sina wewe iwe vivyo kwetu. Si hata kwa matatizo yetu anashughulika. Ni lipi asiloliweza? Saa zingine nafaa tujiulize, ni kitu gani ambacho Yesu na Mungu hawezi akatufanyia? Ni shida gani ambayo tunaweza kuwa nayo ambayo Yesu haezi kututatulia? Tunajua kikamilifu kwamba kwa Yesu hakuna lisilowezekana. Na hilo ndilo ningependa tukae nayo, ya kwamba tukue na amani sana hata tukiwa katika matatizo hayo, hata tukiwa katika shimo hilo, hata tukiwa katika hilo kona, tukue na amani, amani ambayo inapita fahamu yote. Imani tukiwa nayo ya kwamba Mungu anashughulika na punde tu atatusaidia na atatuondolea. Hata janga la korona sio kitu. Mikononi mwa Yesu korona sio kitu. Inaweza kuwa imetupeleka sana. Ukifikiria jinsi imetupeleka, unaweza toka machozi mingi sana. Lakini naomba tuamini ya kwamba kwa Yesu korona sio kitu. Na hivi tu itakoma na itakuwa ni yaliyokuwa. Bwana asifiwe. Wapendwa, neema ya Bwana Yesu yatutosha. Na naombea kila mmoja amani katika kila shimo, katika kila jambo.
Mwenyezi Mungu atupe amani isiyo na kifani, amani ipitayo fahamu yote, hata anapoendelea kushughulikia mahitaji yetu na kututimizia kwa wakati wake. Unajua kuna wakati tunaweza tarajia mambo yetu ikuwe sawa pap hapo na hapo, lakini Mwenyezi Mungu ako na wakati wake. Wakati wake utakapofika, mambo yote yatakuwa sawa. Inaweza chukua muda, lakini kwa Mwenyezi Mungu kukawia haimaanishi hakuna kufika. Anaweza kawia muda, lakini kwetu tunaweza ona imekawia, na kwake Mwenyezi Mungu mwaka ni kama siku na siku ni kama mwaka. Ni hesabu yenye hatuwezi tukajipigia wenyewe tupate ya answer. Yetu ni kuamini ya kwamba ingali na ingawa tunapitia yote magumu na mabaya, Yesu anashughulika. Na hivi karibuni atatusaidia na mambo itakuwa sawa, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Asante sana ndugu yetu Jacob kwa himizo hilo. Sasa wapendwa, tumefika wakati ambapo tunataka kumtolea Mungu. Tumtolee zaka zetu, sadaka na hata fungu la kumi na shukrani. Wakati huu ningependa kuwauliza wale ambao wamekuja na fungu la kumi, wapo kwa mahali pale na umetaka kumtolea Mungu fungu la kumi, wakati ni sasa tuweze kusimama ndio tuombe. Wale wanaotoa fungu la kumi ama zaka. Sawa sawa, katika Malaki 3:10 tunakumbushwa tuna ni neno ambalo tumelijua kwa sana, lakini bado tutakumbushwa kwamba Biblia inasema kwamba tuweze kuleta zaka zetu zote kwake Mwenyezi Mungu. Leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mjaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi. Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha. Tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tazama watumishi wako wamesimama mbele yako ili waweze kuleta zaka zao kwa ajili ya kazi yako Bwana. Umetukumbusha kwamba tunapoleta utaweza kutufungulia madirisha na milango ya baraka, na hata zaidi utaweza kutuondolea shetani ambaye anaweza kuja ili tuweze pesa zetu na hali zetu ziweze kutapakaa katika hali ile. Baba, wanaposimama mbele yako, naomba uweze kuwafungia na uweze kuwafungia yeyote ile ambaye anaweza kuja kwa njia ya kutawanya zile ambazo watakuwa wamebaki nazo. Baba, uweze kuwafungia mahali pale Bwana. Asante Jehova, wanapoleta uweze kuzibariki na uweze kuzitenga kando na zile ambazo wamebaki nazo kwa ajili ya utukufu wako. Na ni katika jina safi la mwanao Yesu nimeomba hata na kuamini. Amina. Ili tuweze kutoa sadaka, tusimame wote na tuimbe wimbe Pendo Zako Mungu Bora. Pendo Zako Mungu Bora, nyimbo standard 346, kiongozwa na kwaya.
Pendo zako Mungu bora mbinguni hata chini, kwetu fanya zako sura, utujaze imani. Je, Kutujiepua tena na watu wako, daima tutukuze wafanyavyo mbinguni. Twakuomba tusinyame, tuko bora pendoni. Timiza viumbe vyako, tuwe safi kabisa, ukuze wokovu wako ambavyo yakupasa. Enzi na iza enzi, hata tufike kwetu, na mbele zako mpenzi, tutupe taji zetu. Pendo zako Mungu bora, mbinguni hata chini, kwetu fanya zako sura, utujaze imani. Yesu rehema tupu, upendo za milele, tuvike wema tutupu, tukutane na mbele. Njoo bora kwa kuokoa, utupe yako, rudi kutujie pua tena na watu wako, daima tutukukuze wafanyavyo mbinguni, tukuombe tusinyamaze, ndiwe bora pendoni.
Ni asante Baba wetu na Mungu wetu kwa ajili ya kipindi hiki ambacho watu wako tumeweza kutolea kwa kazi yako. Jehova, naomba yote ambayo imetolewa iweze kufanya kazi yako kwa ajili ya utukufu wako. Nenda ubariki kila mkono, kila mfuko ambao umetoa, uweze kuzidishia zaidi, na ukibariki hata kazi zao, ubariki biashara zao, chochote kile wanaposhika, Mungu wetu wa mbinguni, kiweze kuwa chenye baraka, ili hata wakati huo mwingine Bwana wanapokuja katika kanisa lako wasiweze kuja mkono tupu. Na iwapo kuna yule ambaye hakuweza kutoa kwa ajili hana, Bwana nazidi kumwombea pia, Mungu mwema ukambariki naye pia aweze kupata cha kuletea kwa ajili ya kazi yako. Na ni katika jina safi la Yesu nimeomba hata na kuamini.
Amin. Tuketi kwa kifupi. Nitamwalika People's Warden aweze kusindilia tangazo ambalo nililifanya ili tuweze kuwa sambamba.
Asante sana mchungaji, asante sana mhubiri wa siku ya leo na kiongozi wa ibada. Tumebarikiwa. Yangu tu ni kuongea yale mchungaji ameongea kuhusu wanaume. Tafadhali, Saturday ile mchungaji amesema tukuje hapa saa 1 mpaka saa 3 tutakuwa na maombi. Na Sunday ni siku kuu ambayo tutakuja kwa matoleo kwa sababu ya hiyo ukuta iishe. Ile ambayo ningewaomba ni kwamba tumeset the minimum, not maximum. Don't shy off. Hata kama ni 500 uko nayo, hata kama ni ngiri 5, less 5,000, less 10, kuja. Tuungane pamoja ile siku ya Sunday na tuwe tumefanya jambo.
Bwana asifiwe. Wanaume wote usikose kukuja, hata kama huna pesa, kuja tuombe pamoja. Hiyo siku ingine Mungu atakujalia. Na ombi langu, kwa sababu unaona wamama leo wako smart sana, wamevaa blue, wengine wamevaa nguo zingine mzuri zao, mzuri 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 mzuri. So sisi tukiwa wanaume Sunday, kwa sababu tunakuanga na uniform yetu. Wewe mwanaume uko na hiyo uniform, kuja nayo hiyo Sunday, tuwe madoadoa kidogo, turekebishe hiyo siku, tuone tuko sawa. So Sunday tukutane, lakini Saturday saa 1:30 tutakuwa na saa 1 kamili tutakuwa na breakfast here, na tuombe Mungu wetu kwa sababu ya mambo yetu yote. Bwana awabariki sana. Asante.
Tusimame. Na sasa kwake yeye ambaye kwa nguvu yake ifanyayo kazi ndani yetu aweza kuyafanya mambo makuu zaidi ya yale tuwezayo kuomba na kufikiria. Kwake Mungu uwe utukufu katika kanisa na katika Kristo Yesu nyakati zote milele na milele. Na baraka ya Mungu mwenye enzi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu na ikae nanyi daima. Amen.
Tunapoachana mioyoni twalia, lakini tutakutana mwishoni mbinguni. Amen. Amen.
Tunawatakia wiki njema iliyo mbele yetu yenye mafanikio na afya njema, na tangu mpaka tutakapokutana siku hiyo ya Jumamosi, wanaume wote, na Jumapili sisi wote twaomba ya kwamba Mungu aendelee kuwa nanyi na tuendelee kumtegemea, na huo wimbo wa kumtegemea Mwokozi ndio wetu wa kupumukana.
Kumtegemea Mwokozi.
Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake nimeoshwa kamili. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kwake daima napata uzima na